Na kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyomsaidia Mheshimiwa Rais katika kuongoza nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri na makini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kutumia fursa hii kukupongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia fursa hii kumpongeza kwa dhati kwa kazi kubwa anayofanya kusimamia bunge letu Mheshimiwa Spika kwa weledi mkubwa. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Naibu Spika, kwa kuendelea kutekeleza vyema shughuli za bunge. Vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza wenye viti wote wa bunge kwa kuchaguliwa kwao. Tunaahidi ushirikiano katika kutimiza wajibu wetu wa kusimamia na kuliongoza bunge letu tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima ninaomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini katika kutekeleza majukumu yangu nikiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi tangu aliponiteua tarehe 12 Septemba mwaka 2021. Ninaomba kumhakikishia kuwa nitaendelea kutekeleza majukumu yangu kwa uwezo na uaminifu mkubwa ili kuliletea taifa letu maendeleo. Ninamwahidi kuwa nitatumia weledi, maarifa na uwezo wangu wote katika kutekeleza wajibu wangu kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee naomba nimpongeze Mheshimiwa Suleiman Moshi Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini, kwa kuchaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu, na Mheshimiwa Anna Kilango Malecela, mbunge wa Same Mashariki, kwa kuchaguliwa kwa mara nyingine kuwa makamu mwenyekiti hii. Nichukue fursa hii kuishukuru kamati kwa kuendelea kutoa ushauri na kuisimamia wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kutoa salamu za pole kwa bunge lako tukufu na wote walioguswa na msiba wa kifo cha Mheshimiwa mbunge Musa Hassan Musa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Amani. Tutaendelea kuthamini na kuenzi mchango wake katika bunge letu na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, naomba sasa nitoe taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2022/23 pamoja na mpango na makadirio ya mapato na matumizi na maombi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imegawanyika katika mafungu mawili ya kibajeti ambayo ni fungu la 98 sekta ya ujenzi na fungu la 62, fungu la 98 sekta ya ujenzi na fungu la 62 sekta ya uchukuzi. Naanza kutoa maelezo kuhusu utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2022/23 kwa sekta ya ujenzi ikifuatiwa na sekta ya uchukuzi. Sekta ya ujenzi. Bajeti ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 sekta ya ujenzi ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 44.293 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, jumla ya shilingi bilioni 32.893 sawa na asilimia 74.26 fedha zilizoidhinishwa na Bunge zilikuwa zimetolewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Bajeti ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa miradi ya maendeleo katika mwaka wa fedha 2022/23 sekta ya ujenzi ilitengewa shilingi trilioni 1.377. Kiasi cha pesa hizo kinajumuisha shilingi trilioni 1.124 fedha za ndani na shilingi bilioni 252.965 fedha za nje. Fedha za ndani kutoka mfuko mkuu wa serikali ni shilingi bilioni 777.785 na kutoka mfuko wa barabara ni shilingi bilioni 599.756. Hadi mwezi Aprili mwaka huu fedha zilizotolewa ni shilingi trilioni 1.312 sawa na asilimia 95.3 ya fedha zilizoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 2022/23. Kati ya fedha hizi shilingi trilioni 1.069 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 243.321 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuipongeza na kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kulipa hati za madai za makandarasi na washauri elekezi kwa wakati.
Aidha, kutokana na malipo hayo kufanyika kwa wakati, kasi ya utekelezaji wa miradi imeongezeka. Vile vile naishukuru sana serikali kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuwalipa makandarasi na washauri elekezi ambapo katika mwaka wa fedha 2022/23 jumla ya shilingi bilioni 184.459 zilitolewa kwa ajili ya kulipa madeni ya makandarasi hao. Utekelezaji wa miradi ya barabara. Miradi ya barabara na madaraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 miradi ya barabara kuu iliyopangwa kutekeleza ni ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara yenye urefu wa kilomita 470 pamoja na ukarabati wa kiwango cha lami wa barabara zenye urefu wa kilomita 33. Kazi nyingine ni kuendelea na ujenzi wa madaraja makuu manne: daraja la Kigongo Busisi huko Mwanza, daraja la Gerezani huko Dar es Salaam, daraja la Pangani na daraja la Wami mkoani Pwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara zenye urefu wa kilomita 179.18 umekamilika na ujenzi wa kilomita 200 la Kigongo Busisi Mwanza umefikia asilimia 70, daraja la Pangani Tanga umefikia asilimia 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya barabara za mikoa iliyopangwa kutekeleza katika mwaka wa fedha 2022/23 ni ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara zenye urefu wa kilomita 103.01. Kazi nyingine ni kufanya ukarabati wa kiwango cha changarawe wa barabara yenye urefu wa kilomita 1042.43. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, jumla ya kilomita 23.11 za barabara za mikoa zilijengwa kwa kiwango cha lami na jumla ya kilomita 253.67 zilikarabatiwa kwa kiwango cha changarawe. Miradi ya barabara na madaraja iliyokamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweza kupiga hatua kubwa ya mafanikio katika eneo la ujenzi wa barabara na madaraja.
Mheshimiwa Waziri, samahani kidogo. Mheshimiwa Bunge, naomba kidogo tupunguze sauti zetu tumsikie mtoa hoja tafadhali sana. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Katika kipindi chake cha miaka miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, barabara katika maeneo mbalimbali zimejengwa na kukamilika. Barabara hizo ni kama ifuatavyo. Kwanza, barabara Loliondo.